What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are still here in Juja. Tunashughulikia lintel ya hii nyumba hapa, but as we continue with that, Jack is already here. We are setting a gate. It's a sliding gate. I know people have questions, how much will it cost or what is the cost of a sliding gate? Just as we always say, even about houses, the cost depend on the size of your gate. Number two, the cost of the gate depend on the type of material that you have decided to use. So if this one will cost over 100,000 and someone else has used cheap material and he or she has come up with a gate worth 60,000, it should not be a subject to discussion. We just need to agree that which kind of material have they used and what is the size of that gate, the quality, the design. The prices of gates depend on that. For this client here, what we have done is, yeye amenunua material, sisi tukakuja sasa Jack amekuja amefanya setting. This is the Jack, hebu kwanza kuja hapa na ukuje ukiwa makini. Hebu tusalimie, utuambie hii ni side gani, kwa sababu hii sasa ni gate yetu.
Yes, hello good people. Huyu ni Jack tena, tuko hapo tuna set sliding gate.
Yeah, sliding gate.
Yeah, huko ni ndani, the inner side of it. Tumefanya some finishing, tumeweka filler as you can see, nimesugua.
Hii ni filler imewekwa, amesugua.
Yeah, so the inner side tunabaki hapa maybe ni handle tu ya kusukuma na locks the other side whereby tutaweka time tuna fit.
Oh. Sa handle utawekea wapi?
Handle nitaweka hapo. From here to here, from here to here.
Okay.
Sababu hii itakuwa kwa pillar, kwa beam. So handle itakuwa somewhere hapa mrefu. Mtu akisukuma.
So maybe just explain hii gate itakuwa aje, kwa sababu unajua mtu atasema na hii ni kubwa sana, but in real sense it's not.
This gate is ni 16 feet, but opening yake itakuwa 14 feet. So this 1 feet huku na 1 feet huku ina accumulate hizo beam za kando kando. So
Aya, hebu tuonyeshe hapo.
kwa gate.
Tuonyeshe tu hapo so that mtu aone. Though we'll be doing the setting, kwa sababu hii ikiwa vizuri, by the way, inafaa fundi akuwe ndio aeleze hizi vitu. Ukifanyia mbali kubeba ni shida. Juu hii hata kusimamisha hivi watu wanatulipisha hapa.
So from here to somewhere hapa itakuwa beam
Itakuwa kwa beam.
kama hii. Then sasa from here somewhere pale 14 feet ndio space ya gari kuingilia. Then watu waingilia hapa.
Ama watu. Oh, watu waingilie hapo unless wakuwe wengi.
Watu wako na yao ndogo kando.
Ndogo yenye utachoma kesho.
Kando. So from there 14 feet pia kuna 1 feet ingine ya beam. So gate yetu opening ni 14 feet but yote ni 16 feet kupeana allowance ya. Ndio mtu akisimama kando hivi akiangalia hivi haoni ndani ya compound. Yeah.
Okay, wacha nionyeshe watu side ya nje ya gate yetu. Side ya nje itakuwa huku. Wacha tu niwaonyeshe. Saa hii iko under construction, inaweza kosa kuwa mrembo, but at the end itakuwa beautiful as you can see. Our gate is amazing, ni kubwa vizuri. Hii mnaona white ni filler inawekwa, hiyo inatumika kuziba kashimo kokote kenye kanaweza tokea. Sawa sawa. And then our gate iko na hizi mapulley hapa chini. Mnaitanga pulley, unajua mimi nikisoma zilikuwa zinaitwa pulleys.
Bearing.
Hizo bearing. Bearing iko hapa, ingine iko huko. Iko ile side ukiangalia hapo, hiyo yenye inazunguka iko hapo. Sasa hiyo itakuwa inawekwa kwa chuma.
Angle line, yeah.
Sasa tukichoma pale kwa gate inamaanisha kuna chuma ingine itachomelewa chini.
Itakorogewa chini.
Sasa ndio nayo ukoroge ikue vizuri, lazima tuweke chuma zenye zinaenda chini, zikisimama uchomelee hapo, alafu tukoroge, si ndio?
Yeah. Ndio ikuwe strong in case hata gari ikipita haijikunji.
Haijikunje ama kukua na apart from kujikunja nini ingine inaweza
Ni kubonde ku
kubondeka. Good people, that's what we are doing here. Hii ni mambo ya gate. Gate ni This one will cost our client approximately how much nani? Material niliona receipt inachezea 90,000.
Yeah, but hazijaisha.
Hazijaisha, kuna ile yenye itakuwa inakuja kwa mambo ya finishing.
Yeah. So far inaweza cost around 120
Yenye That is material cost.
material cost, yeah.
120,000 ile yenye imenunuliwa.
But ni heavy gauge, 16 gauge.
Na unajua ni client amenunua hiyo material, sisi hatujanunua. Sisi ni labor tunalipisha tu ile tunasemanga 30%, but kuna kanego kidogo, negotiation kidogo, alafu mnafikia nini. So na si hii peke yake, because we also need to tell people, mtu asiangalie hii part peke yake afikirie ni hii, kwa sababu kutakuwa na ile yenye ya watu kuingia na kutoka. Hiyo itakuwa sliding, hiyo itakuwa tu gate ya kawaida ile ya kufunga na kufunguka.
Na kufunguka.
So pia utakuwa unaifanya.
That's from tomorrow.
So good people, that's what we are doing. If you are planning to do a gate, you do it. Gate kama hii ni ya kufanya from site.
It's very heavy.
Ni mzito sana hii, hata Jack hawezi inua peke yake, but I have my masonry team, they are here, they are working on this house. Kuna nyumba hapa wanaendelea kufanya kazi, so hao ndio wanasaidia Jack hapa kuinua, kwa sababu ukiangalia chuma kama hii, unaona hii na ndio ilichomwa na huko, ukiangalia na huko ndani, for those who watched the first video wanajua huko ndani pia machuma ziko ndani. So far so good. Client anaendelea pia kushuhudia pesa yake ikienda, kwa sababu unaona chuma zimetumika, hata hapa tunabaki bure. Tumebaki na chuma tatu ndani za kuseti hiyo ndogo. Oh, kitu ingine sijauliza, mimi nimeona hapo kitu tuulize, kwa sababu kuna mtu ataona hiyo pulley hapo itakuwa inafanya kazi gani?
Hii. So hii ni ya kusupport ya chini, alafu pia kushikilia gate.
Oh, kusupport hizo za chini.
Yeah, alafu pia kushikilia gate isikuwe ina wap wap ndani hivi. Yeah.
Ikuwe stable.
Ikuwe stable.
Good people, mambo ni kama hayo. Kama unajipanga kutengeneza vitu kama hizi, hasa fabrication, we always advise you buy material. Sisi tunakuwa watu wa kulipwa labor na kazi yako inafanyika. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Up to that I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.